Kutoka mkoani Mwanza mapema leo tumepokea taarifa ya majonzi kuhusiana na vifo vya waandishi watano ambao wamepata ajali. Gari la waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza lililokuwa kwenye ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza limepata ajali eneo la Busega likiwa linaelekea Ukerewe kupitia Bunda, ambapo taarifa za awali ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko zinasema watu watano waliokuwa kwenye gari hilo wamefariki dunia. Soko namnukuu hapa anasema, nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza mhandisi Robert Gabriel, amethibitisha kutokea kwa taarifa za watu watano waliokuwa kwenye gari hilo beba waandishi wa habari kufariki dunia. Majina ya waliofariki tutatoa kadri tutakavyokuwa tunafuatilia. Kwa sasa mkuu wa mkoa anaelekea eneo la tukio, nasi pia tunajipanga kwenda eneo la tukio. Naomba tuwe watulivu kwa wakati huu, wakati timu yetu na ya mkuu wa mkoa ikiwa inafuatilia tukio hilo. Hiyo ni taarifa ya awali kutoka kwa Edwin Soko, mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Na baada ya taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo ni ya mwendelezo wa taarifa hiyo ni kutoka kwa waziri mpya ambaye ameapishwa jana tu, waziri mpya wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye. Yeye naye pia amepokea hizi taarifa na ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo amesema, namnukuu alichoandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari iliyosababisha vifo vya maafisa habari, waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi. Natoa pole kwa familia za marehemu, waandishi wa habari wote, ndugu jamaa na marafiki. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu wote, amina. Hiyo ni taarifa kutoka Mwanza kuhusiana na vifo vya waandishi wa habari na pia kile ambacho amekisema waziri wa habari Nape Nnauye. Tunaendelea kufuatilia kwa undani kuhusiana na ajali hii na tutakufahamisha kadri ambavyo tutazidi kuzipata taarifa, mwendelezo wake, majina yaliyofariki na taarifa nyingine. Ina Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA.